Alhamdulillah, Abu Fatma, neno safar lugha ya Kiarabu maana yake mtu neno safar, mtu amedhihiri au sehemu ipo yeye kaacha akaenda sehemu nyingine. Yani sehemu yeye sio umekaa hapa hivi, umetoka umeenda sehemu nyingine, mshaenda, inaitwa safar. Maana Allah Subhanahu katika Qur'ani utaona wakati anaongea asubuhi, wakati inababasuka, Mungu anasema nini? Wasubhi idha asfar, wakati asubuhi ni imebasuka, imetokea, imechomoza.
Chomoza.
Sasa wakati mtu anasafiri, mtu anachomoza bibi, anaacha sehemu inakaa. Unaishi Dar es Salaam, huwezi kuanza kasr sala wewe yuko nyumbani wewe, haiwezekani.
Wengi wanafanya hivyo. Jua leo ndio nasafiri.
Kosa hii. Masafari lazima mji unakaa wewe uache, udhihiri, sijui maana vizuri hii. Au kama iko uwanja ndege, ushangie sehemu yao, umeshakugonga out na nani boarding bus unayo hii tayari, wewe uko safari. Mara nyingi ndege hii hawezi kucancel, sio hiyo? Mara nyingi 99% Basi hapo wewe tayari ushaacha mji, ushagongea out, hapo unasali naye.
Kabisa.
Lakini huko ndani ya Dar es Salaam hujaondoka bado, uko nyumbani au yuko msikiti wa area hapo atakusali kasr, sio sahihi. Ya kwanza. Ya pili, hakuna wakati maalum, idadi wa time maalum au siku maalum Abu Fatma ni mtu afanye kasr. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja hadithi, amesafiri sehemu siku 7 alikuwa anapunguza
Siku zote.
Na wiki 2 imekuja hadithi ya Abbas, na imekuja siku 20 au 21 siku yuko Khaybar ilikuwa anapunguza, basi imekuja hivi. Na imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam siku amekuja Hajjatul Wadaa, amekaa Maka siku 4, amefika tarehe 3 ya Dhulhijja, tarehe 4, 5, 6, 7, siku 4 alikuwa anapunguza sala yuko Maka. Siku 8 ameenda Mina yawm tarwiya kwa ajili ya Hajjatul Wadaa. Sasa hii Mtume sasa imethibiti kwake, lazima watu waelewe. Lakini Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, kama katika Bukhari imekuja, alikuwa ameenda nchi wa Russia kule Tajikistan, Bukhara area ile, amemzuia barafu mwaka mzima, alikuwa anapunguza sala.
Abu
Ibn Umar radhiallahu anhu, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu. Sasa ulama, kama utamuuliza sheikh mwingine nakupa jawabu kuliko mimi. Masala ulama tangu zamani wamekhtalafiana masala hii, na mimi namuona masala hii wallahu alam, nakubali kauli al-jumhur, kauli jumhur, alafu naweka kauli nyingine. Kwanza kabla sijataja kauli jumhur, kwa nini sharia Uislamu ameruhusu wewe kupunguza sala na kujumisha? Kwa nini? Kwa ajili illa nini? Uchovu wa safari, sio?
dhiki.
Madamu wewe uchovu hii safari unayo, illa ipo, sio illa ile sababu ile ya sala kupunguza, sio dhiki ipo, wewe punguza, dini nyepesi hii ni automatic, natoa fatwa jumla.
Dhiki yani.
Lakini mimi nakubali kauli jumhur ambayo nasema mtu kama anasafiri anaenda sehemu yuko A au B, kuna C. Anaenda sehemu anajua yeye siku ya kurudi, mpaka tiketi ya kurudi anayo, na siku amekurudi yeye amepanga, anaenda kule anakaa siku 10 anarudi. Huyu mtu anajua yeye ameenda kitu fulani, anafuatilia na siku fulani anamalizia, na siku ya kurudi yeye kwake ni guarantee, haina shaka. Huyu bora baada ya siku 4 asipunguze. Yani kama anafika siku Alhamisi, Alhamisi asihesabu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu apunguze sala. Jumanne anasali kawaida. Ushahidi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amekuja Makka, amekaa siku 4 anapunguza, baadaye amesafiri akaenda Mina. Jumhur wanasema, jumhur maana yake ulama wengi. B, mtu anaenda sehemu yeye ajui anarudi siku gani, kwani kaenda kwa matibabu, wanafuatilia mtu fulani ama kesi fulani, hajui anarudi lini.
Siku kurudi yeye haiko wazi. Yani haiko guarantee, haiko maalum. Huyu mtu mtakiwa apunguze sala mpaka arudi, hata kama atakaa mwezi 3.
Yule ambaye ameenda amepata likizo pengine ya mwezi, wiki mbili, hizo wiki mbili nenda zangu Tanga nikapumzike. Anajua napumzika wiki mbili, wiki mbili zikirudi narudi zangu Dar es Salaam kazini.
Naam.
Kwa zile wiki mbili, kwa kuwa anajua atarudi lini, kwa kauli ya Jamhuri maana yake atakiwa siku 4 zikiisha.
Siku nne basi, ingine basi. Naam.
Ikitokea na swali siku zote hizo, hana shida.
Haina shida. Sala ina khilaf baina ulama. Naam.
Shukran Sheikh.